Ile furaha ya pamoja na Marco ndani ya kundi kubwa la muziki wa Injili nchini la Zabron Singers imezimika ghafla, ikiwa ni baada ya kifo cha Marco ambaye alikuwa ni mmoja wa kundi hilo. Jina la Marco Zabron kwa sasa nchini ndo kitu kinachotikisa vichwa vingi vya habari, huku kila Mtanzania akizungumza anachokiamini juu ya kifo chake. Sasa ni takriban siku 10 na tangu kifo cha kijana huyo mtanashati Marco kilipotokea. Marco ni huyo wa kwanza mkono wa kushoto katika picha hii, ona akifurahi pamoja na wenzake enzi za uhai wake. Hakika ilikuwa ni raha ya aina yake. Eti leo furaha yake na tabasamu lake ndani ya kundi hilo vimezimika ghafla. Inauma sana, inauma sana. Mpenzi mfuatiliaji wetu, leo na kusogezea taarifa hii mpya na ya kushangaza sana kumhusu Marco Zabron ni baada ya kifo chake kutokea. Hii ulikuwa hauijui kabisa, ila kwa sababu chaneli hii iliumbwa kwa ajili yako, basi sisi hatutokubali taarifa hii ikupite. Kikubwa ni hakikisha ya kwamba unatega sikio lako kwa umakini, sikiliza na tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kufaidika na taarifa hii mpya na ya kushangaza sana kumhusu Marco Zabron, ikiwa ni baada ya yeye kupoteza maisha. Kundi kubwa la muziki wa Injili nchini la Zabron Singers limekuwa liking'aa kila iitwapo leo, kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza wengi. Kundi hilo limekuwa likifanya mambo makubwa sana kiasi cha kustaajabisha, na kipindi hicho Marco alikuwa mmoja wao. Kundi hilo la Zabron Singers lililoundwa na muunganiko wa familia mbili kutokea wilayani Kahama limetengeneza rekodi kubwa duniani, ambapo miongoni mwa rekodi hizo Marco Zabron huwezi acha kumtaja. Kifo cha Marco Zabron kimeibua hisia mseto miongoni mwa wananchi na kuzua minong'ono kadhaa wa kadha, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza ama wakitoa mitazamo yao ambayo kwa asilimia kubwa imekuwa ni mitazamo hasi. Kifo cha Marco Zabron kimeuonesha umma ni jinsi gani kijana huyo alikuwa anakubalika na kupendwa na wananchi. Bila kupoteza wakati, mtazamaji wangu, hebu nikupitishe haraka kwenye kiini cha habari hii. Tazama kisha shusha maoni yako pale chini kwenye upande wa comment. Lakini pia hakikisha kwamba kama ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa subscribe button iliyoko chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote punde zinapotokea. Ni wazi kwamba baada ya jambo fulani kubwa kutokea huwa linaacha maneno mengi, huwa linaacha Ni wazi kwamba baada ya jambo fulani kubwa kutokea huwa linaacha maneno mengi sana, na maneno hayo huwa yanazungumzwa na watandahingwa, yaani watu mbalimbali. Ndivyo ilivyo sasa baada ya kifo cha Marco Zabron. Kuna kitu kimoja ambacho tumekipata tukaona lazima tukilete kati ili kila mmoja apate kufahamu ama kujua. Katika maisha huwa kunakuwa na mambo mengi sana. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia akili. Sasa Huyu mwanadamu ni mtu ambaye anaweza kuzaliwa bila kitu chochote ila akafa akiwa ameacha historia kubwa na utajiri mkubwa. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kuwa ni mtu mwenye kufanya maajabu. Wako watu wanaoamini kuwa mtu aliyekuwa hana kitu akipata mafanikio basi ni ametumia njia ya ushirikina, uchawi au ni Freemason. Wako watu waliokuwa wakiamini kwamba mafanikio makubwa walioyapata Zabron Singers ni kwa sababu ya nguvu za giza, yaani Freemason. Baada ya kifo cha Marco Zabron, wako watu ambao wamekihusisha kifo chake na nguvu za giza, yaani uchawi, kwamba kifo chake hakikuwa cha kawaida na kwamba Marco ameuawa, huku wengine wakienda mbali zaidi na kusema kuwa Marco ametolewa kafara aidha kwenye mambo ya kichawi au Freemason. Wako watu wamekuwa wakiamini, wengine wakisema hivyo. Sasa ninayo maswali kadhaa ya kujiuliza. Je, ni kweli Marco amekufa kifo cha kutatanisha kiasi kwamba sio mipango ya Mwenyezi Mungu? Je, ni kweli kwamba Marco pamoja na kundi lao la muziki wa Injili Zabron Singers wamekuwa wakijihusisha na mambo ya kifreemason? Je, ni kweli kwamba Marco Zabron ametolewa kafara na watu wake? Na je, ni kwa nini jamii yetu imekuwa ikiamini mambo ya kishirikina kwa kiasi kikubwa? Au mtu au kikundi fulani wanapopata mafanikio wengi huamini ni nguvu za giza? Tatizo huwa ni nini? Mimi binafsi huwa siamini kuhusu mambo ya giza, hivyo nikusihi mfuatiliaji wetu muamini Mungu sana na usihusike katika kuziamini nguvu za giza. Hivyo hata wale ambao wamekuwa wakitoa mitazamo hasi mambo ya nguvu za giza juu ya kifo cha Marco Zabron, lakini pia kundi hilo la muziki wa Injili la Zabron waache, maana ninaamini kila mtu lazima afe, na huyo Marco muda wake wa kuishi duniani umeisha, ndio maana amefariki ama ameondoka duniani na kurudi mavumbini. Tupeane imani, tusipeane imani mbaya kuhusiana na kifo cha Marco, vile vile kundi la muziki wa Injili la Zabron. Badala yake tuendelee kuwaombea watu wake wa karibu, ndugu zake pamoja na jamaa zake. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu wanachopitia kwa kumpoteza mpendwa wao Marco Zabron. Huu ndio mwisho wa habari hii. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho huu. Bye bye na tukutane wakati mwingine.